TV Online.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba, mtaalamu Mandai. Kama ilivyo kawaida, lengo letu kubwa kukufundisha, lakini pia kukuhabarisha na kukukumbusha. Dhamira kubwa kwa ajili ya kuweza kuboresha afya kila siku. Na leo hii nimekuletea mmea ambao unajulikana sana kwa wale ambao wataalamu wa mapishi, si mwingine ni hardali. Hardali ni moja ya mimea ambayo inatumika sana kwenye swala zima la kunogesha, yani ama kupendezesha chakula kwa wale ambao wataalamu wa mapishi. Lakini kumbe hardali ni moja ya mimea ambayo ina faida kubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu. Moja ya faida ambayo inapatikana kwenye mwili wa mwanadamu, swala la kuzuia moyo wako usiingie kwenye shida, yani kuzuia moyo usiingie kwenye shida, maana yake kupata ile heart attack, shambulio la moyo. Kwa hiyo hardali kumbe ni moja ya wasemaje, nafaka ambayo ina nafasi kubwa kuzuia shambulio la moyo. Lakini hiyo ni moja. Pili, hardali ni moja ya nafaka ambayo inafanya kazi kubwa sana kupandisha kinga za mwili. Wale wengi ambao wenye matatizo ya kinga za mwili wanapotumia hardali husaidia sana kuweza kuonyesha kiwango kizuri cha kinga ama kiwango kikubwa cha ulinzi wa mwili. Lakini vile vile wale wengi ambao wasiofahamu hardali, hardali ni moja ya nafaka ambayo iko ndogo ndogo, yani zinafanana kama na choope, lakini ziko ndogo ndogo sana. Zina rangi mbili, kuna rangi nyingine zinakuwa rangi ya brown, lakini nyingine zinakuwa na rangi ya njano na ambayo zenye rangi ya kaki. Sasa tunaizungumzia zote ni aina moja ya hardal. Ukipata kati ya hizo zote zinafanya kazi vizuri. Na hardal ni wale wengi ambao wana shida ya tezi dume. Kuna watu wengi wanasumbuliwa sana shida ya tezi dume, haswa wale wenye umri mkubwa kuanzia miaka 60 ama kuanzia miaka 45 mpaka miaka 65 kuendelea, wanasumbuliwa sana shida ya tezi dume. Sasa kwa wale ambao wataalamu wa mimea wameiona ama watafiti wameona kwamba hardal ni moja ya nafaka ambayo ina msaada mkubwa sana kwa kina baba ama watu wazima ama wale ambao wenye kusumbuliwa na tezi dume. Kwa hiyo kwangu mimi sizungumzii watu wakajitibu kwa kupitia tezi dume, watu watumie kabla hawajafika kwenye hiyo shida ya tezi dume. Na wale ambao wamefika kwenye hiyo shida ya tezi dume wanaweza wakaanza kutumia, lakini ni vyema watu watumie mapema, kwa sababu kabla hujafika kwenye hiyo hali basi ni vyema ukajihadhari na kupata matibabu ama kupata kinga, kwa sababu tezi dume ni moja ya magonjwa ambayo yanawasumbua sana kina baba. Na wanasema kwenye aina ya magonjwa, aina ya saratani ambayo inasumbua sana ni aina mbili kwa upande wa wanaume, saratani ya tezi dume ama saratani ya koo. Kwa hiyo wewe mwana baba ambayo au baba ambaye inawezekana kabisa hujafika kwenye umri wa kusumbuliwa na tezi dume ama umeshafika kwenye umri wa kusumbuliwa na tezi dume, usisubiri tatizo lako lifike kwenye hatua mbaya. Jitahidi uweze kutumia mapema ili mradi kwamba kuweza kukinga usiingie kwenye shida. Watu wengi tunaambiwa kwamba namna ya kuweza kufuata matibabu ya tezi dume ilivyokuwa shida, lakini vile vile namna ya uchunguzaji wa hiyo tezi dume pia imekuwa ni shida, ni mtihani. Sasa usisubiri uje kutiwa vidole, jitahidi kuanza kutumia mapema, japokuwa tunaambiwa kwamba zipo matibabu ama viko vipimo tofauti vya damu kuweza kubaini kama kuna viashiria vya tezi dume, lakini kama umefika kwenye hatua mbaya, baba lazima uchezewe chezewe tu kwenye ile sehemu ambayo haihitajiki kuishika. Sasa usisubiri uingie huko, hebu jitahidi kutumia hii nafaka inayotambulika kama hardal ambayo ina msaada mkubwa sana kuweza kuondoa vimeleamelea vya hiyo tezi dume. Lakini vile vile tafiti nyingi zinaonyesha kwamba hardal ni moja ya product ambayo husaidia sana kuondoa shida ya tumbo na vile vile kuondoa shida ya kihelehele cha moyo. Tulizungumza pale mwanzo kuzuia moyo usipate na shambulio, lakini pia hata kuwa na wasiwasi. Sasa hardal ni moja ya product ambayo kuzuia kupata ile kiwasiwasi, tunasema wasiwasi wa moyo. Lakini vile vile hata wale ambao wenye matatizo ya kichwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili kuuma, inatoa msaada mkubwa sana. Kwa wale kina mama ama kina baba, kwa wale kina baba tunaanza kina baba, wale kina baba ambao wanapimwa wanaonyesha kwamba hawana uwezo wa kuzalisha, yani mbegu zao hazina uwezo wa kutungisha mimba. Ukitumia hardal ina uwezo mkubwa kuweza kuzalisha ama kwenda kuifanya hiyo mbegu kuwa na ubora zaidi, yani mbegu za kiume kuwa bora zaidi. Maana yake kwamba ukitumia kwa muda mrefu Kama uliambiwa hauna mikia yake mifupi ama vichwa vipana ama haziwezi chromosome hauwezi kusafiri vizuri, wakitumia umea wa hardal husaidia kwenda kuboresha afya ya uzazi bila mashaka. Hiyo ni tafiti mbalimbali zimeweza kuthibitisha hilo. Lakini vile vile hardal ina msaada mkubwa sana kwa watu ambao wenye kuwa na vimbe vimbe sehemu za mwili. Kuna watu wengine zinaweza zikatokea tu vimbe kichwani, shingoni, mgongoni, kwenye mguu, kwenye paja, sehemu zozote za mwili uvimbe unaweza kutokea. Sasa vimbe vimbe hizi ni matokeo ya seli za mwili kubadilika kuwa adui. Yaani kama unapotokea uvimbe, manake seli zako ndio zinabadilika kutengeneza huo uvimbe. Mwisho wa siku kama seli zikiendelea kubadilika, unaweza kuingia kwenye shida ya saratani. Kwa hiyo ni vizuri watu wakatumia mara kwa mara, iwe ni product ya kuweza kulinda mwili dhidi ya magonjwa ya ajabu ajabu. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama hujanielewa nakusihi tu usiache kunipigia simu ama kuniuliza kwa swala lolote ambalo unaona kwamba linakutatiza. Namba yangu ni 0745 900 600, lakini pia unaweza kuingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, andika Mtaalamu Mandai kwenye upande wa Facebook ama Instagram, utapata mafundisho mengi na hakika wazi hutaweza kujutia. Ni mimi si mwingine, ni mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Napatikana Mandai Herbal Product, ni kituo chako cha tiba lishe na virutubisho, na hakika kufika kwako kwetu hautoweza kujutia kile ambacho kinakusibu. Na kusihi tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, ili mradi vipindi vingi ambavyo tunavyoviandaa uwe mtu wa kwanza kukufikia. Nikutakia siku njema, afya njema, bye bye.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.